Kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Mimi langu nataka kuongea kuhusu mambo ya Central Kenya peke yake. Ningependa kujulisha Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah amekuwa na hulka na tabia ya kusumbua Mheshimiwa
Haya, nyamaza sasa.
Wewe unajua
Rigathi Gachagua. Ya kwamba Kimani Ichung'wah huyu mmoja, watu wengi hawajajua ya kwamba kwa nini Kimani Ichung'wah alimdharau Uhuru Kenyatta.
21 bwana. Wewe unaona venye bado kijana mdogo
Watu wengi hawajajua kwa nini Kimani Ichung'wah alikuwa anatukana Mama Ngina. Watu wengi hawajajua kwa nini Kimani Ichung'wah hawasikilizani na Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Nyoro amenyang'ana kwa
Kwa nini watu wengi hawajui kwa nini Kimani Ichung'wah anakosana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua?
amekojoa kwa nguo anaitwa Nyoro.
Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ni mtapeli mkubwa Central Kenya.
Hawa.
Notapeliani hii. Kimani Ichung'wah semeji yake, dada ya mke wake ni ambassador ambaye amepewa kazi na William Ruto South Africa. Hiyo ndio kazi anafanya. Kimani Ichung'wah huyu mmoja, brother in law wake ni permanent secretary katika serikali ya William Ruto. Huyu ni Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah huyu mmoja ambaye anadharau Uhuru Kenyatta, anadharau Gachagua. Dada yake ni nominated MCA Nairobi County Assembly. Huyu ni Kimani Ichung'wah. So wakati huyu jamaa anakuambia Gachagua ni mbaya, yeye amechukua jamii yake, yani nyumba yake, akapea kazi kwa serikali.
Hiyo si poa, hiyo si poa.
Alafu huyu ndio kijana anakuambia Gachagua ni mbaya, Uhuru ni mbaya, atutajie Uhuru aliajiri nani na Gachagua ameajiri nani ambaye anatoka nyumba yake. Yaani mtu mmoja akono, yani anasumbuliwa na nyege ya pesa yetu. Kimani Ichung'wah amegeuza serikali ya Ruto ni kama nyumba yake anapanga vile anataka. Hatutakubali ya kwamba amepewa cheo. Hata Aden Duale alipewa cheo. Hakuna siku Aden Duale alichukua mtoto wake akamwajiri. Hakuna siku Aden Duale kama majority leader alichukua hiyo nafasi kuajiri sister in law wake.
Yeah.
Tunataka kuambia Kimani Ichung'wah, yale yote ambayo mnafanya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza tuwajua vyema.
Tunajua.
Hautapanga watu kwa sababu sister in law amepewa kazi na Ruto kama ambassador South Africa.
Piga mdomo.
Hatutakubali unatusumbua hapa Kenya kwa sababu brother in law wako ni permanent secretary hapa Kenya. Hatutakubali.
Mwambie.
Hatutakubali dada yako amenominatiwa na chama chenu ya UDA hapa County Assembly.
Na uko na siri mingi.
Pia hatutakubali. Hatutakubali. Hatutakubali mambo kama haya hapa Kenya. So kama kuna mtu ambaye hawa wabunge wanafaa kupeleka nyumbani, anza na Kimani Ichung'wah. Huwezi geuka mambo ya ambayo anafaa kupewa watoto wa wajane ama watu wengine unachukua unapea jamii yako.
Hiyo ni ukweli, ukweli, ukweli. Ukweli.
Ndugu zangu, Kimani Ichung'wah ni buroka, tapeli, jambazi. Na hii Kimani Ichung'wah ndio mtu mmoja walichukua hapa helikopta wakaenda hapa tu ng'ambo, hapa Kiambu, wakaua kijana mmoja na risasi.
Machungwa zote zimeboil
Yeye na ule mbunge ambaye Kagamba bado wanatembea wako free.
na machungwa inaoza.
Wao ndio walipiga kijana na risasi.
Hey.
Bado anatembea. So wakati Kimani Ichung'wah anatuambia ati sasa Gachagua ni mbaya, yeye ndio mhalifu namba moja.
Mjukuu ni DCI.
Nataka kuambia Kimani Ichung'wah, mambo ambayo mnafanya kwa serikali ya Kenya Kwanza tunajua. Wachana kusumbua deputy president. Wewe umenunuliwa. Wewe ni kikaragosi. Wewe ni mtapeli ambao unachuuza wa Kikuyu. Umegeuka kama JJ Kariuki.
JM Kariuki.
JM Kariuki alikuwa anauza wa Kikuyu kwa Moi. The same same ndio unafanya leo.
Hawa.
Ndio huyu Kimani Ichung'wah.
Umechukua wa Kikuyu unauza kwa serikali ati wewe ndio utajirike.
Na machungwa zote ni bondeka.
Watu wa Central Kenya, haya ambayo ninasema ilifanyika ndani ya serikali ya Nyayo.
Eh bwana.
Kimani Ichung'wah amegeuka.
Machungwa zote zimebondeka.
Sasa anakuwa msaliti, kusaliti wa Kikuyu ndani ya serikali kwa sababu amepewa pesa na Rais William Ruto.
Eh. Machungwa wewe.
Amepewa pesa kukandamiza jamii yake.
Machungwa zimezooza.
Ndugu yangu Kimani Ichung'wah, heshimu viongozi wale waliotangulia.
Eh. Machungwa wewe.
Heshimu wakubwa wako.
Eh.
Heshimu vijana wako.
Machungwa wewe.
Hatutakubali mtu ambaye anatuambia Ruto ambaye amefanya sisi kama vijana hatuna kazi.
Eh.
Ruto ambaye amefanya ameuza airport. Ruto amekula hii pesa yetu ya NHIF, hataya hakuna mtu anatibiwa.
Paka machungwa zenye zimeoza amekula.
Sasa hii ndio mtu anakuambia to support.
Wewe machungwa.
Angalia Linda Mama. Saa hii iwapo saa hii mtu anataka kwenda kujifungua, Linda Mama ilikululiwa.
Eh, liliku.
Walimeza ilikululiwa.
Eh bwana.
Walikula, walikula.
Yes.
Nani amekula?
So hii mambo ndio tunasema ya kwamba hatutaruhusu mambo ya mali ya Wakenya kuporwa Hizi ndio pesa unaona kwamba kina Kimani Ichung'wah
Eh.
Machungwa.
wanazunguka na chopa, na tunataka kuuliza Kimani Ichung'wah, hii mwaka 2 allegation ambayo mlipeleka parliament mkasema Gachagua ameiba 5.2 billion.
Machungwa bondeka. Machungwa bondeka. Hey.
Wewe pia umenunua chopa, tunataka kujua pesa umepata wapi.
Machungwa wewe. Ulitoa wapi machungwa bondeka wewe?
Usifikiri wajui.
Machungwa bondeka ni nini?
Tunajua ya kwamba ulinunua helicopter.
Hey.
Awachana Boyeng, Boyeng kuna mwenyewe.
Hey.
Boyeng tunajua mwenyewe. Kuna big fish ambayo kuna Boyeng 6. So tunakwambia Kimani Ichung'wah,
Boyeng what?
Hey.
hii mambo yako ya chopa, kununua chopa, tunataka kujua hii pesa ambayo umenunua nayo chopa umepata wapi?
Kenya.
Kama Kimani Ichung'wah anashutumu Gachagua, wewe pia umehusika kutapeli waliposhuru. So Kimani Ichung'wah, kama unajua wewe ni msafi, ambia Rais William Ruto afute ule ambassador ambaye ni sister wako in law ambaye yuko South Africa. Ambia Rais William Ruto
Machungwa tunakanyaga.
Hey.
mambo ya dada yako pia atolewe kama nominated hapa Nairobi County.
Hey.
Tatu, ambayo ni brother in law wako pia atolewe kwa serikali ya Ruto ambayo ni permanent secretary.
Hey.
Kimani Ichung'wah ni kitapeli. Mambo ambayo unakuja kutapeli wa Kikuyu, enough is enough. Tulikuwa na watu kama wewe,
Machungwa.
Umesorora huyo jamaa.
wacha kukula wa Kikuyu. Unatumika vibaya kuharibu utajiri wa Kikuyu, unatumika vibaya kukula mali ya Kikuyu. Kimani Ichung'wah, hatutakubali Kimani Ichung'wah Central Kenya.
Machungwa. Machungwa imebondeka.
Hey.
Jambo langu ambalo nasema, jamii ya Central, msikubali Kimani Ichung'wah kule kwenu.
Machungwa imeoza.
Huyu ndio jamaa amegeuka msaliti mkubwa kama JJM Kariuki, watu wanauza.
Amesaliti Gachagua. Gachagua. Hey.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ichungwa, machungwa imebondeka yote.